Chini ya uongozi wa CEO wetu, management na uongozi wa klabu ya Simba, kama ilivyo desturi yake katika mambo makubwa kabisa kabisa, huwa jambo lake halivuji. Tukisema hili halivuji, huwa halivuji, na mpaka sasa hakuna aliyeweza kubeti hata kwa bahati mbaya. Wakati mwingine anapigwa simu, waandishi wanampigia simu CEO, kuna nini, kuna nini? Principle yetu kuu ni kwamba wote mna haki sawa ya kupata taarifa kwanza. Najua kuna wengine tuna urafiki nao, lakini when it comes kwenye kazi ya watu hatuwezi kuvujisha taarifa. Sasa taarifa hii itatangazwa rasmi na CEO wa klabu ya Simba, dada yetu Barbara Gonzalez, na baadaye tutatoa ufafanuzi wa kile ambacho atakizungumza mchana wa leo. Tuwaombe wenzetu ambao wanaona live hivi sasa kupitia account zetu za social media, kupitia partners wetu Azam TV na wengine, mkae tayari kusikia nini ambacho Barbara CEO wa Simba anakileta kwenu Watanzania ambao nyinyi wanahabari mpo hapa kwa niaba yao. Karibuni sana, karibu sana CEO Barbara, uzungumze na wanahabari.
Asante. Poleni na majukumu kwanza.
Asante.
Wote tunaendeleaje? Salama kabisa. Wote mmevuta subira. Kwa kweli, kwanza natoa pole kwa tumechelewa kidogo. Leo Simba inatangaza rasmi tournament ya kimataifa. Narudia tena, leo Simba inatangaza rasmi tournament, mashindano ya kimataifa. Na mashindano haya yanaitwa Simba Super Cup. Rasmi leo tunatangaza Simba Super Cup na tumealika wageni wawili kutoka nchi mbili. Mgeni wa kwanza anaitwa TP Mazembe from DRC Congo. Mgeni wa pili Al Hilal from Sudan. So Simba Super Cup inaanza rasmi Jumatano ijayo tarehe 27, mechi ya kwanza saa 11. So leo tumewalika rasmi kwa ajili ya kutangaza mashindano mpya yanaitwa Simba Super Cup, na itakuwa na timu tatu: Simba Sports Club from Tanzania, TP Mazembe from DR Congo, Al Hilal Sudan. Na bwana yetu Haji ndo atatoa ufafanuzi zaidi kuhusu mashindano, utaratibu, program na sifa ya hayo mashindano na faida kubwa hapa Tanzania na kwa Simba pia. Asanteni sana kwa kuvuta subira na tutapokea maswali baadaye. Bwana Haji, unaweza kuendelea.
Haya, Simba Super Cup, the big tournament, kama alivyosema CEO, tunaweka tena rekodi nyingine ya kuwa klabu ya kwanza kuandaa tournament inayoshirikisha clubs kubwa barani Afrika. Hakuna ambaye hajui sifa za TP Englebert Mazembe wala El Hilal ya Sudan. Tournament hii inaanza tarehe hiyo 27 Jumatano ijayo. Mechi ya ufunguzi kick-off ni saa 11 kamili baina ya Simba na El Hilal. Siku ya Ijumaa tarehe 29 ni El Hilal versus Mazembe, nayo itaanza saa 11. Jumapili siku ya tarehe 31 ni kilele cha tournament, Simba versus Mazembe, kick-off saa 10 kamili jioni. Mechi ya ufunguzi na mechi ya kufunga mashindano zitakuwa na sherehe maalum za ufunguzi na ufungaji, kwa maana siku ya Jumatano kutakuwa na opening ceremony.
maalum. Ni tournament kubwa ambayo lengo lake kuu utaona katika hashtag zetu tutakazoziweka, tunasema Road for Champions League. Sisi wote ni mabingwa katika nchi zetu, sisi wote ni wawakilishi wa mara kwa mara katika tournament hii, ingawa wenzetu ni wakubwa zaidi kwa ushiriki wao na mafanikio yao, lakini hadhi yetu sasa hivi Afrika ukiangalia tupo at par, kwa sababu wote tunashiriki Champions League ya Afrika tukiwa club 16 peke yake katika bara hili lenye clubs za mpira zisizopungua milioni 1. Sisi tukiwa timu 16 tunashiriki. Kwa hiyo tunakwenda kuanza tournament hii kubwa kabisa ambayo itawasaidia wachezaji wetu kupata match fitness za maana, itawasaidia Mazembe kupata match fitness za maana, even El Hilal. Wageni wetu wote wanatarajiwa kuwasili siku ya Jumanne ya tarehe 26, kwa maana Mazembe na El Hilal. Tutashusha wachezaji wapya kwenye tournament hii. Kwa ile Jumatano tutatambulisha baadhi ya wachezaji wapya. Ile siku ya ufunguzi kutakuwa kama nilivyokuwa Simba Day fulani hivi. Tutatambulisha kuna wachezaji wapya wataingia kwenye kikosi kwa ajili ya Champions League na pengine ligi. Kwa hiyo tutawatambulisha, lakini pia tournament hii itakuwa tayari tunao staff wapya wa technical bench ambao tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho, chief coach na wasaidizi wake wengine wawili tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Najua sasa mnaanza kwenda kama Micho, kama Ibenge, anzeni kupekua. Tutaanza kuwatangaza kuanzia kesho. Tunaomba wanasimba, tunaomba Watanzania mlipokee jambo hili. Tunaichangamsha nchi, tunaleta clubs kubwa kwa wakati mmoja for the first time katika historia ya nchi yetu. Mazembe bingwa Afrika nadhani mara 5. El Hilal hizo finali, sio semi final, ameshiriki Champions League zaidi ya mara 34. Yaani uone ukubwa wa hizo clubs ambazo zinakuja kwa wakati mmoja. Na ndio maana tunaita Simba Super Cup only for the champions. Yaani hii kama wewe una ubingwa hayakuhusu mashindano haya. Ni kwa ajili ya champions. Ndio maana inaitwa Super Cup. Super Cup wanashirikisha ma champions. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona wachezaji na staff wa bench la ufundi watatumia mashindano haya sasa kama maandalizi mazuri kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Mkumbuke tunacheza mechi ya kwanza tarehe 12 Kongo Kinshasa na Vita. Kwa hiyo itatupa match fitness, itawapa experience zaidi, na uzuri wake hivi vilabu navyo vinatumia mashindano kama maandalizi. Kwa hiyo wanakuja na vikosi vyao kamili, yaani Hilal pamoja na TP Mazembe wanashusha squad kamili. Mechi ya ufunguzi kiingilio chake tumewekea rafiki sana, tukitaka wanasimba licha ya kwamba wapate raha ya kuona wachezaji, lakini washiriki kuona wachezaji wapya, makocha wapya, kuona El Hilal, kuona Mazembe. Mechi ya kwanza kiingilio cha chini ni shilingi 3,000 mzunguko. Jumatano hiyo Simba El Hilal. El Hilal na Simba sio clubs ndogo, zishacheza mara kadhaa. Tunaojua historia, nakumbuka tuliofunga hawa miaka ya 80 tuliofunga goli alifunga Malota Soma 84 champion, ilikuwa Eastern Central iliyofanyika Sudani mwaka 85 kwao kule Khartoum, na pia 94 tuliofunga pia kwao Sudan kwenye first round kwenye Eastern Central. Sikumbuki kama baada ya hapo tushawahi kucheza na Al Hilal, kiacha ya Merreikh Kule kuna timu mbili kubwa, Merreikh na El Hilal. Mazembe mnafahamu tumecheza nao mara kadhaa, washatufunga hapa, washatufunga kwao mara mbili, mechi moja hapa tukapata draw mwaka jana, mwaka juzi. Kwa hiyo ni mechi kubwa hizi ambazo zitaleta msisimko mkubwa. Wanahabari, matarajio yetu mtaiunga mkono tournament hii, na nyinyi mtakuwa na big story, mtakutana na wachezaji wakubwa, kina Tresor Mputu, mnaweza mkakutana na ule tajiri yao anaitwa nani? Yule tajiri wa Mazembe yule.
Katumbi.
Anafanana mimi kwenye pape Katumbi. Katumbi nani? Yani mtakutana na mambo makubwa. Kwa hiyo mna story mfululizo. Kwa hiyo wiki hii kwanza kuna story ya makocha, kuna story ya wachezaji, mlokuwa na haraka story, sasa mtapata mastori wiki hii. Nataka nchi isimame mpaka tournament iishe, shughulikie Simba tu. Yes, na tutafanya hivyo. Mnajua tukisema tunafanya hivyo, tunafanya hivyo kweli. Hakuna jambo lingine tena. Story ni tournament, story ni Simba, story Tresor Mputu, story si Majid Abdul Ghani, yani hivyo. Tutafanya hivyo kwa sababu tunataka watu wajiandae kiakili kwenda kushiriki kwenye Champions League Africa. La mwisho niombe wana Simba, hii tournament mahsusi ni kwa ajili ya maandalizi ya Champions League. Tungekitaka au tunatamani tukichukue kikombe kwa kila hali, lakini target number 1 ni maandalizi, ili neno likae kwenye vichwa vyetu. Si kwamba hatunamaanisha tutakwenda tu kucheza, lakini sisi target number 1 ni maandalizi kwa ajili ya Champions League. Next, kushinda kikombe chetu wenyewe cha Simba Super Cup. Haya, naomba hii ifahamike vizuri na nyinyi wanahabari mtatusaidia, maana sianze pressure hapa. Hii ni maandalizi na tutaeleza kanuni zake za mashindano kupitia mitandao yetu, ni zile zile ambazo TFF, CAF na FIFA wanazisimamia. Kama kutakuwa na ongezeko au mabadiliko, tutawafahamisha ya kanuni zake. Nashukuru sana. Kama kuna maswali kwetu, basi mnaweza mkatuuliza, mimi na CEO. Asanteni sana.
Kocha.
Maswali kama yapo, kama hamna, wabillahi tawfiq. Naam.
Naam, anasema kwamba amemaliza kwa hivi sasa tunaelekea kwenye maswali. Wanasema jipendelee kwanza wewe. CEO na msemaji mkuu wa klabu ya mabingwa. Swala la kocha ndiyo habari ya mjini, waweke wana Simba na wapenzi wa kabumbu. Ligi inakaribia kurejea, lakini pia mna michuano ya kimataifa. Nahitaji kupata kocha bora aweze kuanza kuonyesha filosofi zake kwenye kikosi. Mambo hadharani.
Kama nilivyosema, tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku mbili tatu zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamini tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, fanyeni subira. Fanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ninayoongea. Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania. Simba imeingia kwenye group stage, haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani kwa matatu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, CEO ukisema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu najua anavyoipenda Champions League.
Lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Naitwa Sada Kiba, natokea IPP Media, katika gazeti la Nipashe na The Guardian. Kwa taarifa za kocha msaidizi Seleman Matola kwamba leo Ijumaa timu itaingia kambini na kuanza mazoezi, lakini kocha huyo yuko kwenye timu ya majukumu ya timu ya taifa. Je, timu kwa sasa hivi iko chini ya nani?
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko.
Kaka. Yes.
Timu kwa sasa hivi wapo kwenye mapumziko na kesho
Naam.
Yes, naitwa Tobias Rasi. Swali langu ni kuhusiana na usajili. Juzi kama si jana, kuna niseme ni press release au ni picture ya wachezaji ambao wamesajiliwa wawili. Tulikuwa tunaomba ufafanuzi usajili wa Tadeo kwenye ligi pamoja na Alexa, lakini pia kulikuwa na taarifa kwamba Francis Kahata amekatwa kwenye usajili wa ndani, ameingizwa Perfect Chikwende.
Tuanze na ile ya Tadeo. Tadeo ni mchezaji halali wa Simba, ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na proof ya kucheza pale. Tadeo, kwa mujibu wa katiba ya TFF, kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wowote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na cup window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile cup window, free agent player.
Yes. Free agent, sorry.
Swali la pili, Kahata.
Hilo la Kahata kwamba anaachwa.
Yes, Kahata pia
Sio kuachwa, hayupo kwenye usajili wa ndani na ameingia Perfect ambaye ataenda kucheza tournament za ndani, kati atacheza Champions League.
Mi nadhani
Haji, samahani, kumradhi. Naomba sio.
shehe wewe unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapa?
anaweza kujibu.
Wewe kwa nini unaogopa usijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu?
Anajua kupiga propaganda.
Tulia shehe, tulia. Tulia. Usichague nani wa kujibu swali.
Haji la kiutendaji zaidi, atujibu sio kocha majibu mazuri.
Hapana, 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 hapana.
Aja watapiga propaganda.
Mimi ndio media officer wa Simba. Right?
Haitaki siasa.
Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali. Ishu ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini? Story ni Super Cup baba. Tunazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumza habari ya mchezaji mmoja. Another question.
Haji, mimi nataka kufahamu juu ya hii issue ya wachezaji pia.
Naam.
Kwenye Champions League mmeruhusiwa kuongeza wachezaji, jambo ambalo linapelekea kuwa na baadhi ya wachezaji hawatoshiriki katika ligi ya nyumbani. Usajili umefungwa tayari, dirisha dogo. Wachezaji wapya walioongezeka watakuwa kwa Champions League tu ama na nyumbani? Na kama watakuwa na nyumbani, ni nani ambaye amefanya selection kwamba wachezaji hao watumike Champions League, wengine watumike kwenye ligi ya ndani, ili hali benchi la ufundi halijakamilika?
Swali zuri sana.
Swali zuri sana, lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, hili jibu lake ni lile lile jibu la mwanzo.
Sana.
Nani ataingia, nani atatoka, wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama kwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba.
Nadhani nimejibu.
Kaka Haji na Mkude jana ameomba msamaha, sijui imekuwaje.
Ndio kesi yake
CEO hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji.
yao.
Hilo ajibu yeye.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati imekaa, bado inaendelea kufanya uchunguzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B, C. Tutayapokea, tutayatatua, alafu tutaamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay, Nasibu Mkoma kutoka Clouds. Swali langu kwenye swala hilo la Jonas Mkude, umeona kwamba lilichukua muda na mkasema kwamba mmepeleka katika kamati ya nidhamu, lakini jana sisi tumezungumza na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Kamanda Kova akasema kwanza wao ndio kwanza wamelipata jana. Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha mpaka wao kamati ya nidhamu wenyewe hizo taarifa za Jonas Mkude wamezipata jana, na wakasema kuanzia jana wakaanza kukaa kikao.
Kweli ni kwamba jana ndo wamekaa pamoja, baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho. Jana walikaa, ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndio alitumia ile barua yake na kesho itasikilizwa.
Kwanza maswali.
Jamani, kuna swali lingine? Naam.
Specific Jonas alifanya kosa gani? Mbona hajawahi kuwa wazi? Alifanya kosa gani? Tumeona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea tu sema CEO. Guys, binadamu wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu ule utu tu unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe ujiharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajua vipi? Simba ni klabu kubwa na utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama amesema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji, samahani na swali. Swali langu ni kulingana na hichi kitu ambacho umekitangaza leo, Super Cup ya Simba, na mashabiki wa Simba nafikiri wamelipokea mpaka sasa hivi kwa uzuri, na kitu ambacho ningependa kuuliza ni kwamba watarajie nini mwendelezo, labda kwa miaka mingine kutakuwa kuna kitu kama hiki, au kwa sababu tu ni maandalizi ya kwenda Champions League ndio maana mmekuja na kitu kama hiki? Vipi kwa miaka inayokuja kutakuwa kuna kitu kama hiki?
Kila wewe unauliza naenda kupika bado.
CEO jana alizungumza, lakini nadhani iko hivi, sisi tumedhamiria ile wiki ya Simba ile, katika kila mwaka wiki ya Simba kuwe na kitu kama hiki, yani swala la maana sana, kwa sababu tournaments kama hizi haziwezi kuwa zinafanyika kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo jana tumefanya maazimio kwamba sasa katika ile wiki ya Simba, unajua kuna ile wiki ya Simba ambayo tunakwenda huku tunafanya activities tofauti, kuwe na jambo hilo. Hatutakimbia kilomita 10 wala marathon, tutafanya ligi kubwa ya mpira unaotuhusu sisi watu wa mpira, tutakimbizana sisi mabio, tutacheza mpira wetu
Naitwa Priva kutoka Channel 10.
ha?
Swali la kwanza, kulikuwa kuna sauti inatembea inasadikika ni mmoja kati ya wajumbe wa bodi ikielezea ishu ya Morrison kwamba ana shida ambayo inapaswa kufanyiwa upasuaji. Tunataka kujua ukweli wa hilo jambo kwa sababu amekuwa haonekani mara kwa mara, na kwa afya yake anaendeleaje, kama kweli anayo shida na kama klabu mmejiandaa.
Kwanza, Bernard Morrison ni sawa, hana matatizo kiafya, yuko fit. Anaumwa mwezi wa 12, ndio maana hakushiriki kwenye mashindano. Now yuko fit, ana train kila siku, na tunapoingia kwenye camp tutamuona Morrison.
Na atacheza tournament na ile clip, ndugu yangu, kuna siku mimi nilitengenezewa clip kama ile natukana, Mtu kaigiza sauti.
Swali la
Watanzania sisi hodari sana kufix. Kwa hiyo usikubali kila clip inayotoka ukaambiwa hii ya fulani ukakubali. Kuna mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaiga sauti ya Magufuli, kuna mtu anaiga sauti ya Mohamed Dewji. Hapa kuna kijana hapa katika nyinyi simkumbuki, anaweza kuiga sauti yangu, aliniigia siku moja ninavyozungumza. Kwa hiyo usikubali hizi clip. Mimi nadhani, sidhani kama ilikuwa clip ilitoka official. Bernard Morrison ni mzima, ataanza mazoezi na wenzie rasmi Jumapili, atacheza tournament hii.
Swali la pili, wakati mnafika robo finali mlikumbana na dhahama nzito sana ugenini na mlikuwa mnafungwa magoli mengi. Mmegundua tatizo lilikuwa wapi na mmelifanyia utafiti na kuelekea mashindano haya mmeandaaje sasa hivi? Mnakwenda kukutana na wale wale ambao mlikutana nao na wale wale ambao walifanya haya ambayo yalitokea. Mmejiandaaje?
Unajua swali lako inabidi kwanza nikushangae. Haya, sisi tumefungwa 5 na Vita, sisi na wao kashinda nani? Maana sisi tumeenda robo finali, wao walishia wapi? Unashinda 5, sisi tunashinda 2-1, tunakwenda sisi quarter final. Zio la kwanza. Lakini la pili, ngoja nikwambie, ile ilikuwa ni hatujashiriki Champions League kwa miaka mingi, ugeni, kucheza away, labda mbinu za kocha wetu away hazikuwa labda na ubora huo kwa wakati huo. Sisemi kwamba alikuwa kocha mbovu, labda mbinu za kucheza away hazikuweza kuangalia kuheshimu labda opponent wetu, tukacheza open game. Na mimi kusema mahali unaenda kucheza away na club kama Al Ahly Misri kwao, tena wakiwa na washabiki, unaanzisha Kagere, Boko, Chama na Okwi kwa wakati mmoja, wote hawa kiasili sio wakabaji, ni kama kuwadharau hivi Ahly. Kwa anakuadhibu, unarudi unajifunza, unakuja hapa unampiga goli moja, unapata points, anakuja Vita alokufunga 5 unamfunga, una qualify. Kwa hiyo tulijifunza, na bila shaka kama tulivyosema kocha ajaye ana experience ya Champions League. Ndio maana tulizingatia sana hicho kigezo, tukijua tunahitaji kocha anayejua ligi ya mabingwa, anayejua mbinu za kucheza away, mbinu za kucheza nyumbani. Na bahati nzuri Matola tuko naye kwa muda mrefu, na sasa hivi sisi tushakuwa kama washiriki waandamizi fulani hivi kwenye Champions League. Kwa hiyo tuna ka experience na kanaweza kutusaidia kujua hizo hazitokei tena. Ila nakuhakikishia Sheikh, sisi tunavuka Champions League group stage. Hiyo nakuhakikishia, no doubt about it. Kwa sababu sisi point 9 za hapa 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 kwa Mkapa mizinga. Unajua Nabii Musa wakati wake kwa na mizinga ile, sio mizinga kama ya jeshi, mizinga. Basi ikija pale si pale mtu atoke pale kwa Mkapa. Kwa hiyo nakuhakikishia point 9 za hapa, labda itokee kila mtu ashinde kwake, tuangaliane uwiano wa magoli, lakini sisi hapa point 9 zetu ala kulli hal, iwe jua iwe mvua, insha Allah tunazo. Haya, kufungwa unaweza kufungwa 9 ugenini, ukaja hapa ukampiga mtu kidude, afu ukaangalia points wewe umevuka. Kashinda nani? Mimi nadhani kuna swali lingine.
Kwenye tournament hai umesema hii ni ya mabingwa ndio maana mkaita Super Cup, sio? Na umesema kuna mpango wa kuihamisha hiyo kwenye Simba Week. Itakapohamia huko itabaki kwa Super Cup, na kama itabaki kwa hivyo, inawezekana siku moja ama mwaka mmoja, msimu mmoja Simba sio bingwa, na hiyo mmeiandaa, mnahitaji ifanyike mara kwa mara, itakuwaje?
Wewe mtoto unatafuta. Kwanza niwaambie kitu moja. Unajua swali lake ni la mtego sana, kwamba ikitokea siku Simba haiwi bingwa, je, itakuwa mshiriki kombe halitakuwepo kwa sababu wanashiriki mabingwa? Lini tutokee sisi sio mabingwa? Kwa muhula huu wa 21 mpaka 30 sie. Alafu la pili, CEO alifanya ziara hapa, ameenda South Africa katikati, ameenda Misri. Niwahakikishie kwenye Simba Week, Simba Super Cup Season 2 kuna mabingwa wengine wakubwa zaidi watakuja. Nadhani mmenielewa. Yaani na preempt uone tumejiandaa vipi. Hatufanyi jambo sisi kwa kurupuka, tunafanya maandalizi, na bahati nzuri kama walivyosema vijana hawa, tuna mtu anafanya kazi za kiutendaji zaidi, anaisaidia klabu yetu, anatupa new experience, Anatupa ideas mpya ambazo labda huko nyuma hatukuwa nazo, anatupa ideas ambazo zinaisaidia klabu hii kufika katika kilele chake. Nini ninachotaka kumaanisha? Ni ile next level itafsirike kwa vitendo. Tusiseme Simba ni next level, lakini mambo yetu yako vile vile. Tunaposema next level, tunakwenda kwenye tournaments kama hizi, tunaleta makocha wakubwa, tunanunua mchezaji. Zamani tulikuwa tunavizia wachezaji wanaoachwa, sasa hivi tunalipa pa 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 pa, lete Chikwende, weka hapa. Ndio maana next level. Ndio hatusubiri si mchezaji ya miaka milioni 3 kakaa kwao, kuna nini si vita kashindwa kucheza mpira. Tunalipa hela. This is next level. Na ameintroduce CEO Barbara. Hatuwezi kufanya next level ya haji tu ya mdomoni na vitendo. Kwa hiyo brother, usio na wasiwasi. Champions League Super Cup itakuwepo, tutakuwa na season 2, season 3 mpaka Mwenyezi Mungu pale atakaposema basi. Na la mwisho, ubingwa wetu sisi, si unazikumbuka zile back to back eh? Asanteni kwa maswali.
La mwisho haya. Simba ni next level, mnachukua wachezaji akina Chikwende mnawasajili. Kuna shabiki wa Simba anaamini kweli wamepaswa kusajili wachezaji wakubwa. Ghafla hivi karibuni tumeona mmeleta wachezaji wa majaribio. Next level ya Simba kwenye wachezaji wa majaribio kutoka kwenye ligi za Zimbabwe na kadhalika. Mtoe hofu hii ushabiki ambaye anaamini haya ni mambo ya kiuzamani, sasa mmeenda kwenye next level.
Ngoja nikwambie kwanza. Sisi hatukuja kuleta majaribio kwa maana ya trials. Tulikuwa kushiriki Mapinduzi Cup, tumemaliza hapa mechi mfululizo za ligi na Champions League. Baadhi ya wachezaji wengi waliitwa katika timu ya taifa. Tulikuwa na kikosi kidogo kwenda kushiriki tournament ile. Hatukuwaleta kama vile unavyoamini wewe kwamba ni kwa ajili ya majaribio. Simba tayari ilishaamua nani atakuja, nani anaingia, nani anatoka. Hawakwenda pale kwa ajili ya trials bwana. Kabisa kabisa. Ndio maana ukuona wewe ulisikia moyo au nani kasajiliwa au kwa chochote. Wamekuja kwa sababu wale ni wachezaji waalikwa, guest players. Kanuni za Mapinduzi Cup wanaruhusu. Hatukusema tunafanya kwa jaribu. Ulisikia kauli ya CEO au yangu kwamba tunajaribu wachezaji? Hapana, ilikuwa ni guest players ambao tournament kama zile wanaruhusu na mara nyingi wanafanya Mapinduzi Cup.
Ah, wakataze tena sana kwa mwe kuweka mkono juu.
This is next level. Tena rudia tena, sema next level.
Hata ah,
Asante.
Hadi swali la mwisho, naomba
Jamani, kwa tunataka tuna launch.
launch.
kujua hiyo Super Cup, ningependa kujua je, itakuwa na zawadi gani kwa mshindi wa kwanza na kuendelea?
Tunakuwa na press conferences nyingi zote, lakini kwa maana ya kutoa hizo updates, lakini pia kupitia account zetu za social media. Kuna baadhi mtayapata humo, lakini nimemuomba CEO katika wiki hii pamoja na kutaka kuzinyanyua zaidi akaunti zetu ambazo ni kubwa kuliko akaunti za klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, lakini bado na nyinyi tumesema waandishi ambao tunawatarajia sana mkave mashindano haya, tunawatarajia sana mtu support. Lazima tutoe nafasi kubwa kwa media kupata live story moja kwa moja kwenye press conference. La mwisho ni waombe sasa, tuna launch logo ya Simba Super Cup. Iko pale pale SSC, Simba Sports Club, Simba Super Cup. Tumesafiria nyota ile ile ya Sheaya.
Haya, hiyo ndio Simba Super Cup ambayo itashirikisha timu tatu, timu ambazo zimefanya vizuri kwenye ukanda wa Afrika. Maanisha itakuwa ni mwenyeji Simba Sports Club Champions Tanzania mara tatu mfululizo kukutana na TP kutoka kule nchini Sudan. Unapokuwa unasema aje, anaposema maneno si maneno tu ya mdomoni, nasema sisi next level, alafu tunaona mambo hataki rudi mtaani akajimwamba fai, basi anajimwamba fai kwa vitendo. Hivi ndivyo inavyotakiwa klabu kubwa kama Simba zaidi ya miaka 30 tutaji kuona mambo makubwa kama haya. Wenyewe ametuahidi kwamba tutapata mambo mengi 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 sana kutoka kwenye klabu yao. Naamini kwamba huu ni mwanzo na wengine wanaweza kuiga, na hii ndio iliyokuwa kubwa sana kwa siku ya leo, kwa maana ilikuwa ni uzinduzi wa Super Cup ambayo inataraji kuanza siku ya Jumatano ya wiki inayofuatia. Na mechi ya pili pia itaendelea siku ya Ijumaa pamoja na kufunga michuano hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili. Mambo ni buruburu, mabingwa bwana.
Sasa kuambia Azam mko live.
Yes, nasi tutakuwa mbashara. Huu ndio muda wa kulipia kisimbuzi chako, hata ukiwa mamtoni huko nje ya nchi unaweza kulipia kupitia Azam hapa. Nalikumbusha ambasada wetu, kwa maana ya kwamba balozi wetu bwana harusi Haji Sunday Manara, mtoto wa kompyuta.
Super Cup, Simba Super Cup.
Yes.
Yule anaitwa nani jina ya Kibrazili? Presidinho sijui na gumu kama nini. Yuko wapi?
Haya, Haji anaendelea kuchagiza.
Simba Super Cup umeona? Umehangaika sana kutafuta story mdogo wangu eh? This is Simba.
Asanteni.
Asanteni sana nashukuru. Ubwabwa kama kawaida upo hapo eh?
Naam, Haji hivyo ndivyo anavyohitimisha pamoja na CEO.